Support wachezaji wetu. Hatukasiriki, lakini tunachoomba na wao viongozi watimize majukumu yao, wachezaji watimize majukumu yao. Sisi tutakuja kaka, hata tufungwe mara 7 mfululizo, hata tucheze tushinde goli moja moja mara 7 mfululizo kaka, tutakuja hapa uwanjani, hatuchoki kuja. Simba yetu tunaipenda sisi, sio wengine. Simba ni pati ya maisha yetu. Kwa hiyo tutakuja kaka, muda wowote sisi tutakuja, lakini kikubwa wafanyie kazi haya ambayo nimeyazungumza. Najua kabisa kila shabiki anatamani kuzungumza, lakini sio wote ambao, watu wengine ni kama samaki kaka, wana maji mdomoni, wana maji mdomoni, hawawezi kuzungumza. Kwa hiyo sisi ambao tunapata nafasi at least tunazungumza, na hii tunazungumza si kwa nia mbaya, nia yetu ni njema kabisa. Umeelewa? Nia yetu ni njema ya kujenga timu yetu, ya kuhakikisha sisi timu yetu inakwenda kutimiza malengo yetu. Tunatimizaje kaka? Hatuna baadhi ya wachezaji. Tunahitaji forward. Tunaomba please uongozi wa Simba, dirisha dogo linakuja, tunaomba mtuletee forward. Timu haina forward, timu haina mfungaji.
Chama Clatous aliondoka RS Berkane, wakafanya juhudi za kumrejesha ndani ya kikosi.
Yeah. Kosi ya no, nakuvuna kukatisha. Chama amevunja mkataba yeye na alikubali yeye kurudi Simba.
Sawa kabisa, lakini amerejea ndani ya kikosi na ameonyesha ubora wake. Swala la Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye alionyesha ubora wake, je, kama mashabiki mnatamani kumuona akirejea kuvaa jezi ya Simba?
Sidhani kama kuna shabiki yote wa Simba ambaye hatatamani kumuona tena Luis Jose Miquissone, hata klabu yoyote, hata viongozi wenyewe pia naamini kibia wanatamani kuwa kumrejesha tena ama kufanya lolote ili Miquissone arejee tena Msimbazi. Kama kuna nguvu ambazo sisi, sikiliza, tumesaini mkataba wa bilioni 26 Mbet.
Ndio.
Bro, ni pesa ndefu sana hiyo. Umenielewa? Tumesaini hapa katikati mikataba ya sijui tuna ya aluminium ile tunavunja bei.
Ndio.
Tuna wadhamini wengi tu kaka.
Africa Areas.
Yeah, tuna wadhamini wengi wengi wengi. Kwa sidhani kama Simba leo, Simba hii ina struggle kumpata striker mzuri. Viongozi, hebu ingieni sokoni.
Wakusha kibubu.
Hebu ingieni sokoni. Ingieni sokoni, tuleteni mahitaji yetu ambayo tunataka. Sisi tutakuja kaka, tutakuja uwanjani. Wametusajilia, hawajatusajilia tutakuja. Lakini sisi hatutakuishi hivi kwa mashaka. Umenielewa? Wala mimi sitaki kumtupia lawama mtu yoyote. Timu imepambana kama timu, tumepata ushindi wa goli 1, alama 3, alhamdulillah. Kila mmoja amepambana kwa namna yake. Lakini kuna vitu vya wazi kabisa ambavyo ni muhimu kuzungumzwa, kila mtu avifahamu. Inawezekana sio kama viongozi hawajui. Sisi tunasema mkubwa akosei, mkubwa anasahau, na kumkumbusha mkubwa sio dhambi. Tunaomba uongozi wa Simba utuletee forward. Tunaomba uongozi wa Simba utuletee kiungo wa kati. Tunaomba uongozi wa Simba utuongezee beki. Full stop. Imeisha.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Okay, hapo hapo tumalizie. Watani kesho nao watakuwa uwanjani. Leo nyinyi ndio mpo pale nafasi ya pili, mnaisha mpaka nafasi ya 7. Azam anaongoza akiwa na alama 23. Nafasi ya Yanga kesho baada ya kurejea kutoka Tunisia, wenyewe wanakuambia amepindua meza kibabe. Unaiona kurejea kileleni kwa sababu wana mechi mbili mkononi.
Mimi naona kuna mashabiki wa Yanga. Kuna mashabiki wa Yanga. Hata leo wamekuja uwanjani. Ni vyema kama hilo swali ungewauliza wao wenyewe.
Sawa, kwa kumalizia, unaambia nini mashabiki wa Simba, maana baadhi ya wengine bado wanaona kama kikosi chao hakijarudi kwenye ubora ambao walikuwa wanategemea.
Ya, ni kweli. Ya, mashabiki wa Simba watulie. Watulie. Naamini kabisa haya ambayo yanazungumzwa, comment ambazo wanaandika kwenye peji ya klabu, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, viongozi wanayaona. Na tunatamani sana. Yaani wana Simba wote Tanzania unawaona na wengine hawapo Tanzania. Yaani wao wanasubiri tu hapa kipenga cha dirisha kifunguliwe, waone viongozi wa Simba watafanya nini, watatuletea. Yaani wao usiwaone hivi wengine wamekaa hawazungumzi, lakini wao wamekaa wanajua kabisa viongozi wa Simba dirisha dogo watatuletea nini. Yaani wana shauku kubwa, tunatamani kuwaona. Kama Manzoki ana uwezo wa kuja hapa, wana uwezo wa kutuletea ule mwamba, watuletee dirisha dogo. Na ninaamini inawezekana kumtoa China kuja hapa. Kaka, container zinatoka China zinakuja hapa, sembuse Manzoki. Kwa hiyo watu watufanyie hivyo.
Sawa, mashabiki mlia kwenye nafasi ya wachezaji na nini. Je, Juma MGUNDA akiongezea watu wengine na fitness anatosha pia kuungana katika kikosi cha Simba kuhakikisha kwamba mnaenda kuweka rekodi yenu hasa katika michuano ya kimataifa kufika at least nusu finali?
Swala la Juma MGUNDA kutosha ama kuto kutosha ni swala ambalo hilo mimi binafsi yangu kwa mechi ambazo amecheza, kwa viwango ambavyo pointi ambazo tumepata na ushindi ambao tumepata, mimi kila ambacho kitakuletwa na uongozi wangu kwangu nitakipokea. Kwa hiyo wao wataamua huyu yuko sawa, huyu hayuko sawa. MGUNDA hatoshi, anapaswa aletwe mwingine. Sio jukumu la MZIWANDA kusema MGUNDA hatoshi, kwa sababu mpaka sasa hivi amecheza mechi karibia 9, 10, amefungwa moja, amedraw 2, umenielewa?
Kwa hiyo mimi sina jukumu la kusema hatoshi. Umenielewa? Wao viongozi kama waliweza kukaa chini wakamalizana na Zoran, wakaona hapa Tanzania tumtafute nani MGUNDA, wakamleta Simba. Wao wenyewe ndio watasema sasa hivi sasa tunaona MGUNDA hatoshi, tumletee mwenzie, aidha abaki kuwa kocha wa msaidizi ama na yeye pia atupishe. Kwa hiyo hilo ni jukumu la viongozi na management. Sisi mashabiki jukumu letu ni moja, tunahitaji timu iweze kutupa. Hiyo ndio furaha yetu kaka. Yaani sisi hatulipwi mshahara. Yaani sisi hata leo Simba washinde magoli 10 hapa, wapewe bonus milioni 10 10 kila mchezaji. Hakuna mshabiki wa Simba atapata hata 100. Hiyo yote inaenda kwa wachezaji. Sisi tunataka ushindi tu. Sisi tunataka alama 3 tu. Yaani sisi furaha yetu ni ushindi. Basi.